Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bandari bubu 45 katika mwambao wa bahari ya Hindi zimetajwa kushamiri kwa uingizaji wa bidhaa bandia zinazoingizwa nchini kinyume na utaratibu. Meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Tanga, Masawa Masatu, ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wao na waandishi wa habari uliokuwa ukilenga kwenye mapambano dhidi ya ukwepaji wa kodi.
Leo tutakuwa na nafasi ya pekee kukutana na waandishi wa habari juu ya kuwapatia semina ya mada mbalimbali zinazohusu mambo ambayo TRA inayasimamia. Lakini mojawapo ya mada ambayo tutaizungumzia ni juu ya masuala mazima ya magendo, vita dhidi ya magendo. Kama TRA tunatambua jinsi ambavyo changamoto ya magendo inaikabili mkoa wetu, na tunashukuru ya kwamba mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa ameunda kamati maalum. Kamati ile inahusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa, tupo na TRA, watu wa bandari, watu wa SUMATRA na vyombo vingine, kuhakikisha kwamba tunaunda task force ambayo itakuwa na jukumu la kukomesha vitendo vya magendo ndani ya mkoa wa Tanga. Kwetu kama TRA ni faraja kubwa.
Kama mwandishi wa magazeti ya Uhuru mkoani Tanga, nitajitahidi kuhakikisha na ielimisha sasa jamii kupitia kalamu yangu na kudhibiti swala kubwa katika kudhibiti uingizaji wa magendo kiholela au wananchi kutumia njia za panya ikiwemo bandari bubu ambazo zimekuwa zikizunguruka katika fukwe mbalimbali maeneo ya Mkinga na Pangani.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwalipwa katika mkutano huo amewataka waandishi wa habari kusaidia kuielimisha jamii kupitia kalamu zao juu ya mapambano dhidi ya uingizaji wa bidhaa za magendo, sambamba na kuwaelimisha wananchi kudai risiti mara tu wanaponunua bidhaa.
Yake inakadiriwa tu kwa upande wa Tanga peke yake kuna vichochoro visivyopungua 40 ambavyo watu wanaingiza bidhaa kwa njia ambayo hazijawa rasmi. Kama unakutoka hapa Tanga na kwenda Pangani saa 11 jioni au 11:30, kama mtu aliwahi kusafiri miongoni mwenu atakuwa shahidi amekutana na msululu wa pikipiki zikiwa zimebeba mavifurushi ambayo yamekuwa vimepakuliwa katika bandari sio rasmi inaitwa Kigombe.
Katika mkutano huo waandishi wa habari walijifunza masuala mbalimbali ikiwemo matumizi ya mashine za kielektroniki wanazopaswa kuwa nazo wafanyabiashara kwa ajili ya ulipaji wa kodi.